Turn with me. I promise I will not take long, but I want just to share the word of God with you.
Tufungue katika, sitachukua muda mwingi, lakini ningependa tu tushiriki neno la Mungu nanyi.
Turn with me to the book of Genesis.
Tufungue katika kitabu cha Mwanzo,
The book of Genesis, chapter 22.
katika kitabu cha Mwanzo kifungu cha 22.
I think you can allow me to read. Then we can go together for time. We'll interpret. Yeah, turn with me the book of Genesis, chapter 22, verse 1 to 18. The book of Genesis.
Mwanzo 22.
Yeah, for those who are not acquainted with the Bible, go to the first chapter. But I know here you are acquainted with the Bible. You don't need to go to the contents. It is the first book of the Bible, the book of Genesis. And I will read. That is Genesis chapter 22, verse 1 to 18. I'm reading from English Standard Version. After these things, God tested Abraham and said to him, Abraham. And he said, Here I am. He said, Take your son, your only son Isaac, whom you love. You can underline, whom you love. And go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. So Abraham rose early in the morning, saddled his donkey, and took two of his young men with him, and his son Isaac. And he cut the wood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God had taught him. On the third day, Abraham lifted up his eyes, and he saw the place from afar. Then Abraham said to his young men, Stay here with the donkey. I and the boy will go over there and worship and come again to you. And Abraham took the wood of the burnt offering and laid it on Isaac his son. And he took in his hand the fire and the knife. So they went both of them together. And Isaac said to his father, Abraham, My father. And he said, Here I am, my son. He said, Behold, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? Abraham said, God will provide for himself the lamb for a burnt offering, my son. So they went forth of, so they went both of them together. Verse 9. When they came to the place of which God had taught him, Abraham built the altar there and said and laid the wood in order, and then bound Isaac his son and laid him on the altar on top of the wood. Then Abraham reached out his knife, his hand, and took the knife to slaughter his son. But, same but, the angel of the Lord called to him from heaven and said, Abraham, Abraham. And he said, Here I am. He said, Do not lay your hand on the boy, or do anything to him. For now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son, from me. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him was a ram. So the words are in small font. I repeat that. And I realize sometimes age captures with us, and I will read, yes. And Abraham, the Lord will prove, yeah, and the Lord, yeah, listen to me. I'm just having some strong with the light. Yes, this is where I'm reading. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him was a ram caught in a thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered it up as a burnt offering instead of his son. So Abraham called the name of that place, the Lord will provide, as it is said this day, on the mount of the Lord it shall be provided. Let's proceed to number 15. And the angel of the Lord called to Abraham a second time from heaven and said, by myself I have sworn, declares the Lord, because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you, and I will surely multiply you I will surely multiply your offspring, and I will surely multiply your offspring as the stars of the heaven and as the sand that is on the seashore. And your offspring shall possess the gate of his enemies. And in your offspring shall all the nations of the earth be blessed, because you have obeyed my voice. So Abraham returned to his young men, and they rose together to Beersheba. And Abraham lived at Beersheba. Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the Lord bless his word.
Na Mungu abariki neno lake.
Father, I give you praise.
Baba, nakupa sifa.
Father, I give you glory.
Baba, nakupa utukufu.
I now stand in this pulpit.
Sasa nimesimama mbele ya madhabahu yako.
I now stand on this altar. And I connect this altar with the heavenly altar, where Christ Jesus is the main shepherd.
Nimesimama kwa madhabahu haya. Nimeunganisha madhabahu haya na mbingu. Mahali Mungu amekukaa juu.
Father, may the flow of heaven be connected with this altar.
Baba, naomba utiririko wa mbinguni ukaunganishwe na madhabahu haya.
May the power and the glory of Almighty God overflow in this sanctuary.
Nguvu na utukufu wa Mungu katirike mahali hapa.
May we experience your presence.
Baba, tukaona uwepo wako,
May we experience your well-being in this place.
kaone ukuu wako Baba.
Lord, as I speak to this congregation, as I speak to your people, may I be only a device.
Baba, napoongelesha watu wako, napoongea kwa watu wako Baba,
May I only be a vessel.
wacha nikawe kama chombo.
I surrender to you.
Baba, ninanyenyekea kwako, ukanitumie, ukanitumie.
Use me. Use me. And if there is anything that can hinder me from being used as a vessel by you, I surrender it unto you, Lord.
Na kama kuna kitu kile ambacho kinaweza nikwaza nisitumike kama chombo, kama Baba, ninakutakasa kwako, ukanitakase, ukanitakase nikawe Baba, ukatakase hata pia kawa
Cleanse me, wash me to be white as snow. Cleanse my interpreter that he may be white as wool. Have your way, Lord.
Baba, ukawe na njia yako.
Have your way, Lord, in this place.
Baba, kuwa na njia yako.
Let your power and glory be manifest in this place.
Nguvu zako na utukufu wako kaonekane mahali hapa.
Let the need be ministered to you, Lord, by you, Lord.
Baba,
Let the power of God come down, break and destroy every yoke of the enemy.
wacha nguvu za Mungu ikashuke mahali hapa, karibu kila mpango ya shetani,
May the power of resurrection of Jesus Christ be born in our mind and in our spirits, that we may experience revival and resurrection in our lives.
nguvu za kazalike katika tukapate na tukapate kufufuka tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Father, have your way.
Baba, ukawe na njia yako katika jina la Yesu nimeomba, amen.
In Jesus' name I pray. Amen. I thank God.
Nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu,
Man of God, I am happy that you are going to extend this place.
ninafurahia kwa
And you see, we are struggling to read.
maana saizi tunang'ang'ana kusoma.
I commit myself on this altar because I know this altar is connected with every altar.
Ninajipeana kwa madhabahu haya, maana najua madhabahu haya
When you start putting a screen,
wakati mnapanga kuweka ile,
this one, so that when we are standing, we don't struggle with this written scripture.
maana tunaposoma tusing'ang'ane kusoma.
You'll put it there. When you desire it, the way you shall desire it, count on me.
Kati ambapo utatamania hilo ni hesabu nitakuwa moja.
Yes. Don't even bother to ask me. Come to me. I'll give you the money. You put it the way you are.
Wakati ambapo utafikiria hilo nitakupa pesa uweke.
So that, you see, you'll also reach my age. I'm now 61.
Ndio maana pia wataka saizi niko miaka 61.
And I realize that even when you refuse to accept, sight is also aging.
Na nimegundua kwamba hata ukikosa kukubali pia miaka inaenda.
And I desire that you put a very big screen.
Ninatamania uweke screen kubwa.
Count on me, my brother.
Mimi ni hesabu nitakuwa sehemu ya hiyo.
And I speak in the fear of the Lord, knowing this is an altar.
Ninaongea nikimcha Mungu kwa maana haya ni madhabahu.
This is not Sarakasi.
Hii si sarakasi.
So that all of us, even when you are singing now, instead of will be, this is for the people singing in the front.
Hii itakuwa ya watu ambao wanaimba.
We want now when you are here, even them, the choir, can sing from there.
Hata wale pia wako hapa wanaweza imba wakiona.
Praise the Lord. So, mutatafuta, I know you have .coms here, the Genesis, kitu maridadi, a good screen without struggle. Weka decoration hapo bwana, tuni, tuabudu Mungu. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today, my topic is,
Leo kichwa changu ni,
and I want you to listen to me very carefully.
nataka unisikize kwa makini.
God tests your obedience.
Mungu anajaribu kutii kwako.
But the topic of today, yani ile topic, ile ujumbe na ubili, is God tests your obedience and love to him when with what you love most. I repeat, God tests your love and obedience to him with what you love most. Yaani Mungu atajaribu upendo wako na kutii kwako kwa Mungu kupitia kile wewe unapenda sana. I want to listen to what the Bible, how we started. The Bible starts by saying, after these things, yaani baada ya hayo mambo. What are these things? God is speaking. God, this scripture is written after God has blessed Abraham with a son, Isaac. And God blessed Abraham with his wife Sarah when Abraham was 100 years old and Sarah was 90 years old. This is when he blessed them with a child. Abraham was materially blessed. He had money. He had property. He had chariots. He had even his own army. He had many trained for war. Talk of every blessing Abraham had on earth. And God had promised him to have that he shall bless him, and he shall bless him even with offspring, not by adoption, but through the womb of Sarah, who was 90 years old.
And therefore they waited. At one point, Sarah became impatient. They had a maid by the name of Hagar. And Sarah, noticing that they were getting out, they were edging out, they were getting weary, they were getting worn out. She thought that she can assist God with a promise. Akamwambia, chukua huyu maid na uzae naye ili upate urithi kupitia kwa mtoto wake. This is one of the problems we are facing the world today. Abraham, you know there is an age when you reach, and huyo mzee mwenzangu wako wapi yule mzee mwani wa Sunday, si mzee. Kuna mahali unafika unakuta you don't argue so much. Unatii. Women become very powerful at certain age. Na hiyo si kukaliwa. Can you say amen? Pastor Kimans, can you say amen? Yaani unakuta umepanga hivi, unakuta imepangwa hivi, unasema na iwe hivyo. How do you think Adam, you know, it started from the Garden of Eden. Adam was very busy doing the work of God, and he came. And he found already, what do you call it? Eve had already met with the devil. And she had been convinced to eat the fruit. When Adam came, he was told he has to eat. Even so, he never witnessed. You know, Adam never witnessed Eve and Satan eating that fruit. And I think there was so much duress. Yaani kulikuwa na ugumu sana mpaka hata kumeza ikamunyonga hapa. That's what it iko hapa. Alikuwa anaambia ni lazima ukule. Akisema lakini Mungu na yeye alisema, akaambiwa la, tumeshakula kula. Bwana Yesu asifiwe. What am I saying? It reached a point when Sarah became impatient. And what happened? Gave his maid to Abraham. And that's why we have now Ishmaelites. These Ishmaelites are the Muslims. Because the generation of Muslims are coming from Ishmael, the son of Hagar. But even when they gave birth to a child through a maid, God appeared to Abraham again. Akamwambia, ile promise yangu kwako, ile ahadi yangu kwako Abraham, ni kupitia kwa mke wako Sarah. Bwana Yesu asifiwe. Now what happened? When Abraham was 100 years, and this is written in the book of, you'll check this one. It is in Genesis chapter 20, it is in Genesis chapter 21, verse 1 to 7. No, it is from the, that is another thing. It is from Genesis chapter 18, when you read from verse 9 to 10. Genesis chapter 18, verse 9 to 15. One time, Abraham and his wife were seated somewhere. It was a hot season, like August, September. And they saw three people passing by on the way. This is when God was going to Sodom and Gomorrah. Because the sin at Sodom and Gomorrah was grown so high, was so evil that the evil had reached heaven. And the God, the Bible says, and the Lord decided to go there and witness the evil so that he can destroy Sodom and Gomorrah. And when he was passing by, Abraham saw him. The Bible says he saw him. And when he saw him, they were three people. You know, when you are in the Spirit of God, you are able to discern the presence of God. Even when it is ordinary, you'll feel the presence of God. And he invited the three people, the Lord with the two angels. And he fed them. Sikilizeni nyinyi wandugu na wadada wale mko na uchoyo sana.
Sometimes people have invited angels through their generosity. You invite, you think it's only the person, but you have dined with the Lord and the angels. And you know, it was during hot sun. Kuna mti unamea huko Middle East in this semi-arid, inaitwa Mamre. So they were seated on a shed, and Abraham invited them. And they ordered one of the young men to slaughter a good calf. Ng'ombe nzuri ile young, achinje virusi na vizuri na atengeneze chakula. Na pia akaambia mke wake atengeneze chapati. Unajua mama ni very good in chapati. They are good chefs. Chapati na hiyo hiyo ni yeah. You know that. Hallelujah. Let's clap for women who are here in this house. You know, in those days, Reverend, you know, nilikuwa navaa 29. Yeah, 29, 30. Lakini kwa neema ya Mungu na Mungu nibariki na mke mzuri, si ati sifungi nafunga, lakini I'm trying to work out on my weight. Hallelujah. Praise the Lord. And so after the Lord and his angels fed well, walipokula vizuri, they identified a need that Sarah is barren. And then the Lord asked himself, the Lord asked Abraham, where is Sarah, your wife? Baada ya kushiba, kuna baraka zingine zinatokea baada ya mtumishi wa Mungu kula na anateua. Kuteua ni, yaani umekukula unateua, unatoa hewa, si ya constipation lakini ya kukula, chakula umeshiba. Chakula kizuri. Baada ya kula na kuteua, akauliza, where is Sarah? Sarah alikuwa anawasikiliza kwa kitchen. Akamwambia, in the next year at such a time like this, mwakani kama wakati kama huu, Sarah atakuwa na mtoto. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. And Sarah, when she heard about it, she laughed. Alicheka. Because she looked at herself. I don't know whether mmekuona chuchu wa miaka 70 and above, what even 80. Unakuta mkono hapa ni kama nyoka imetelemuka kwa mkono. Sarah was bastard. Ngozi ilikuwa imekauka. Yani she was very human, but unaona mwili umelekea. Tumbo imeform some fissures. Yani ile uzee ngozi imeanza kulegea. You see, a time will come, my brother. Hata unaanza kukuta hata huku kunaanza kulegea because age. Hallelujah. You see, it reached that point. Na malaika hapo Mungu anasema, at a time like this next year, Sarah will have a child. But what happened? Sarah laughed. Na malaika akauliza, Mungu akauliza, why has Sarah laughed? She laughed because it looked humanly impossible. Praise the Lord. And in that time, you see, even when you say, even the angel, the Lord enforced that it shall come to pass. And the Bible says, at the appointed time, Sarah gave birth to a son. And this son was called Isaac, meaning laughter. And so the Bible says from Genesis 22, after these things, after Abraham has been blessed, now God appears to Abraham, calls Abraham, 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 take your only son. And he emphasizes, the only son you love most, the beloved son. And then go to a place called Moriah, a place where I shall show you, and sacrifice him to me as a burnt offering. Ukamuchome. Take your only son, the loved son. You know, I think if he was told to go and sacrifice Ishmael, it could have been easier. Because maybe he didn't love him. But I can be your son from your wife, whom you have waited for 100 years. Go and sacrifice him as a burnt offering. Ukamuchome. And the Bible says, Abraham took his son and the two men from among his servants, and he carried the wood, he carried the knife, and anything else that needed To be used for sacrifice. And the Bible says, when they went and reached at the place and they saw Moriah, when he saw the place, he told the two men to remain. And Abraham took the wood and put on top and laid it on Isaac. And Isaac at this time is the burnt offering. And Abraham meant it. And he carried the knife so that he can take the sacrifice to Mount Moriah. But on the way, Isaac was used to seeing his father being a worshiper, sacrificing animals. Isaac looked at his father. "Dad, my father." Abraham akamwambia, "Yes, my son. We have the wood. You have the knife. You also have the fuel, kiberiti. But where is the animal to be sacrificed?" He told him, "Son, the Lord shall provide." Remember, all this time, Sarah is not aware. I just imagine, man of God, if Abraham had consulted with his wife concerning a son whom they have waited for 90 years. Ukasema huyu nimeambiwa nikachinje. That could have been chaos. Angeambiwa wewe na Mungu wako. But he kept quiet. Brethren, when you walk in the Spirit of God, when you live a life in unblamed relationship with God, you'll hear the voice of God. And you can tell the voice of God, you can distinguish it from the tail or the voice of the devil or people. Ama hata hisia zako. And when they went there, as we read, Abraham was very serious. He died. Abraham was an old but very strong man. He was not like me and Tom. Tom, imagine you can't, if you are told to go and sacrifice my nephew here. Hata hutaweza. Atumushike mwangushe. Utaweza? Unaweza kufunga huyu jamaa? Kwa hivyo lazima tuwe tufanye mazoezi. Yeah, he was an old man and eating well. Like the, who has ever seen the babu ya our pastor, our reverend? Yeah, alikuwa kama mzee Tumo. Mzee ambayo ukimwangalia hivyo, yani he's invested himself. Bwana Yesu asifiwe. Akashika, akakunja, akamfunga. Na when he was about to reach, thank God the angel came earlier. The voice of God came very fast. Abraham was determined. He said, see, this God has promised me, and he had told me, I've been waiting for this 100 years. And now he has told me to go and sacrifice. He has his own mission. And the Bible says, when Abraham reached out his hand for the knife, he had a voice. "Abraham, Abraham, do not lay your hand on your son. For today, I have witnessed. For today, I have seen that you love me. For today, I've seen you obey me beyond anything that you love. And because you love me, Abraham." Then with the discernment, he looked around and he saw a very good ram held up on his loins kwa miti. Those miti ile inashikana. Kaambiwa, "Take that and the sacrifice on my behalf." Can you say amen? Obeying God up to the last minute. You see, brethren, God tries to test. He will bless you. But after blessing you, he wants to test whether you love the blessing more than the giver of the blessing. And this is where we have differences among ourselves. This is where tunakuwa na ile upenyo. Hii hapo ndio tunakuwa na ile breakthrough.
Look at it. Examples. You struggle. You have been unemployed for a long time. You have been believing God for business. You need a miracle. You have waited. Umetembea na miguu, umefanya vibarua industrial area, mpaka miguu ukikanyanga kiatu inaweza kukanyi, hata inaweza kutungwa na kokoto mpaka inakufika kwa socks. Mimi nimewahi kutungwa hivyo. We walked, tell them we walked within degrees. I even have a PhD, but I walked. I remember one time I walked from Umoja to Baricho Road to spare, because I had so little. We were grand but struggling, so that I can spare nikule lunch. Na lunch ilikuwa ni mahindi ya shilingi 5, niweke pilipili nyingi sana ili nikunywe maji to take care of the space. God tests you with what you love most to identify whether you love him or you are obedient to him. And he told him, because you have not withheld your son, whom you love so much. I believe it was like an idol. And that's why God had no business with Sarah. Now, unajua Sarah hakufanyiwa cesarean, it was normal birth. Huyu bibi kizee alizaa normally. When we meet with those midwives, I shall ask them how they handled that birth. Praise the Lord. Mama kizee, 80 years, 90 years, shush. Praise the Lord. Na yeye unamwambia sasa huyu mtoto akafanya nini? Akachinjwe. You know the labor. After the first man sinned, God punished a woman with labor pain. Utazaa kwa uchungu. Na bila uchungu hakuna kuzaa. I went to a maternity when we had the firstborn. Na hapo ndio niliacha kwenda maternity. I realized I have no business with maternity. Nikaenda hiyo hospitali nikauliza amezaa, nikaambiwa unataka kusikia? Ingia hapo. Nikafunguliwa. Nikasikia ile lugha inaongelewa, si Kikamba, si Kiswahili, si Kizungu, because she's fulfilling the word of God. Pain, labor. Nikaambiwa ndio huyo, unataka kumuona? I walked very fast. Have you ever prayed and you find you are repeating the same word? Hallelujah. And you are going round. Upendo. Na Biblia inasema afterward upendo wa huyu mama utaongezeka kwa mzee wake. Can you say that? Can you say amen? And you see, then the person who never even initiated the problem, that was Adam, was given the hardest punishment to till the earth until he dies, returns back to the earth. You know, the other time I was talking with my wife. And you know what she told me? Mimi nilimaliza kazi yangu. Kazi ya kusomesha, kazi ya kulea ni yako. Nikamwambia, but I thought you are my helper. Yaani nilikuzalia watoto. So, lakini baada ya kuacha kuzaa, upendo uliongezeka mmekaa. Kaniambia, hapo ni wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee anaweza kutuambia huyu mzee amekaa hapo. Sasa unajua ni you are about 70 or over. You are my after you feel inaendelea. This man, he has to till the earth. You said you are retired, but you are not tired. Kosa kuja na sukari kwa nyumba. Lazima uulizwe hiyo, utaulizwa sukari. My own father who is about 96, 98. Ananipiga naambia nimeambiwa nikipika sokoni na nikuje na mboga na pia nikuje na nyama. We mwanangu, unasemaje? Namwambia na ufanye hivyo baba. Wewe ukienda kwa mzee Itumo, unakuta hata ikiwa ni mzee, he has to provide kwa wajukuu. Akienda unajua mkiwa mzee ni lazima provide kwa wajukuu wako. Our pastor is his grandson. He has, ukienda hapo anakuambia kula hiyo kakuku. What am I saying? Because Of that is sin. We strangled. But there is grace. Abraham is being tested with what he loves most. And after he obeyed, after you conquered the test, because tests come for you to pass. There is no test which is brought to you that you don't pass because you already know the answer. Bwana Yesu asifiwe. And so what happened was, because it was not because you have not withheld your beloved son. I want to read when we read what we read. When you read the verse 15, verse 16, as you come down up to verse 18 there. That's 22 up to verse 17, 15, 17 there you see. Because you have not withheld your son whom you love, blessings I shall bless you. Your children, your offspring shall be the stars of heaven, shall be the sea, like the seashore. Who can count the stars in heaven? And is it not true? Israel are everywhere. Go to America, go to Russia, go to everywhere, even to Ethiopia, Israel, even in Kenya, the Jews are there. Praise the Lord. You know, there was another young man, Jesus. There was another rich man, a young rich man. In the book of Matthew, chapter 19, 16 to 22. Jesus is talking about a nameless young man who was very rich. We are not talking about his name. He was very rich. And he went to Jesus. You know, Reverend, I feel that screen is holding my miracles. You bring it very fast. So that also when I saw that, because I want also to have, I wish I can be reading it. Hiyo ikija hata ikiwa ni kuanga, tafuta hata ni yange, some change tuiweke hapa. Hallelujah. Yes. I feel it is holding some blessing for me. And I'm being serious. Hallelujah. So, he went to Jesus, the Bible says. And he asked Jesus, what must I do to inherit the kingdom of God? What must I do? Jesus told him, it is written there, you read it. If you write it, it's there. He told him, do not commit adultery, love your neighbor as you love yourself, love your body. It is written there. Praise the Lord. He taught him about the commandments of God. This young man told Jesus, yes, hayo yote natenda. Yote nafanya nini? Nafanya. All this I do. Then Jesus looked at a man and said, well done. Now, I can see you are very rich. He was very rich. Alikuwa na hii. Alikuwa na mali. Told him then, go and sell all what you have and give to the poor. Then you'll attain the kingdom of God without any struggle. The Bible says the man left sorrowfully. Alikasirika na akatoka na uchungu. It was recent. Mlisikia sauti ilikuwa kama mgurumo wa bunduki. Well, the people, I don't know whether you heard them. There was one Saturday. I know there's this, some other Saturday. Nzomo, who used to be here, called me. I just live here at Delta Plains. This was around midnight. I was awake, I was praying. I see Nzomo calling me. And he told me, my brother, have you heard those mlio wa bunduki, bullets? I even called you, my man, the servant of God. It was everywhere. For those who were awake, not watching movie but praying. Praise the Lord. And I listened. My daughter, my firstborn, akasikia mwende. Akaniambia, daddy, ni kama wameingia kwa compound. Me, one thing God has blessed me is braveness. Mimi woga, hiyo, hatuna huruma, sina huruma na woga. I walked out. Na nikatoka kama mwanaume. Hallelujah. My brother, kuna wakati wa kukemea na kuact. Yeah, hautoki na bilo kamwambia wewe mwizi na kukemea kwa jina la Yesu Kristo. Yeah, the power of God can work. Lakini nilitoka kama mwanaume. Napigia security, wanaambia wamepita hivi ni kama wanakimbizana wanapigana risasi. You know, because I'm not somebody who is afraid. My daughter kaniambia ndajua usitoke.
Usiende. Na nikasikiliza. Ndu, twa, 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 twa. Nikauliza Reverend Mutuku, au bunduki unazisikia? Hapana, huko mbali. Naambiwa sasa, nikapiga simu, askari wanaambia, au watchmen wanaambia, au watu wameingia hiyo Taliban, hii kijiji. Lakini nikaendelea, nikafikiria, nikaona hapana. Bunduki hailii all the road. You know what was happening? Then Nzomo again, I told him, check very well. After he called somebody else, akamwambia ni vijana au matajiri. Wako na Subaru, 100 of them. Na kuna hii inaitwa ngazi what? Ngazi and go something. Those guys were rotating, they were just celebrating. Sijui kama uliwasikia. Oh yeah, you live around. Don, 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 don. It was Buduk. Vijana matajiri. Watu hawakulala, nafikiri walisimamisha mpaka saa 10. Yani enjoying. They were going. Hiyo Subaru iko na special exhaust. Ooh, no, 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 no. And you feel it is bullet. Nzomo hakulala. Alikuwa na uoga mwingi sana. Mpaka ananiambia kweli ni matajiri, vijana wa matajiri. I think this young man could have been like this young man. Very rich, working very well, they are earning millions, or they are doing business, like my brother Kabaka here with a Subaru. Hallelujah. And they were disturbing. And they didn't care until in the morning. What am I saying? When the rich are blessed, they think money. They stink. Umekusikia? Yani utajiri ununga. You stink. I'm told there are people who go for one lunch, Reverend. Some younger people go to this hotel and they one lunch sitting is about that million. Entertaining themselves just that night, one. It's not a story. It is happening. Then go to a place where soda, one soda is sold. Is it about 10,000, one soda? Because they feel allergic when they take an ordinary soda, which is sold cheaply. Cheap is not in the agenda. And I think Jesus met with this young man. The man was religious. Akaambiwa, uza mali yako. Just that. Being tested. Until Jesus was forced to say, it is easier for a camel to enter through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God. When God tests your obedience and the love to him by what you have. What you have. I want to look at the income. Look at yourself. At one time you are struggling. You used to come and the kesha here. Uliona kuja naomba. Ukitafuta mke. Ulifunga. Ile siku ulipewa mke. Kesha hauonekani. Mchungaji ama mzee yule anasimamia mambo ya maombi, mwambia, you know, I just want to keep my wife company. You know, I want to keep my baby company. Your wife is a baby, eh? Kuna majina ingine mimi sitaitana reverend. I can't call my daughter and baby, my children baby, then I also call my wife baby. No, I don't have that grace. Hallelujah. I better call her Mama Mwende and I love her genuinely. Hallelujah. Hii maneno ya kuitwa baby, honeymoon, whatever, but if there is no love, ni public relation nje. Nataka muangalie vizuri. Hao watu wanapenda kuonyesha, oh, ukienda kwa hiyo nyumba ni Kosovo. Hakuna mapenzi hapo. Ni public relations. Kujifanya. Ai, hata mkiwa kwa public unampatia cake. No. Let me tell you, true love is in Christ in our heart. And I pray also for the widows who are here. May they experience God's abundant love, really love from God. Na Mungu akemee wale watu wanakuja kuwaita majina kuwachanganyisha. Mungu akemee katika jina la Yesu Kristo. What am I saying? When God tests you, another time after Elijah, we read it here, it is in the book.
I just quote it because of time. When you read 1 Kings chapter 17, verse 1 to 7, the Bible says, because of the sin of Israel, God sent Elijah to King Ahab. And Elijah, because of the rebellion of the people with the king, he said to God, he prayed, hakutakuwa mvua kwa miaka 3.5 unless by my word. Akasimamisha na neno lake na akasema kutanyesha ile siku mimi nitafungua kinywa yangu niseme kufanya nini? Kunyesha. Na kukawa na ukame katika nchi ya Israeli na chakula ikakosa. Na Biblia inasema Mungu akamwambia Elijah, go to a brook called Cherith. There you'll be drinking water, na nitatuma ravens. You know ravens? Kuna hii wanaitwa Wakamba wanaita kingwa ngungu. They look like kingus, they are not like kingus. This big bird, they are scavengers. Zinapenda vitu zimeoza sana. Vitu zimekufa. But because these ravens had obeyed the word of God to be used to serve the man of God, because the Bible says they were feeding him in the morning with bread and meat, and in the evening with bread and meat. Imagine a scavenger. Mdomo inakula vitu zimeoza. Lakini amekuwa assigned. Kazi yake ni kufeed the man of God. What am I saying? When the ravens, who can be humans, you know in this house you can be a raven. Na Mungu anakupatia kibarua ngumu. Wewe ni messenger. Hii kanisa unaweza kuwa ni messenger. Unaweza kuwa hata unafanya vibarua kwa kuchimba mitaro. Inaweza kuwa ni kufanya vibarua, unakuja bishop, reverend anakupatia maua, unapalalia, unakuwa pesa. Lakini unasikia sauti ya Mungu anasema, me, I just want to serve the man of God. Itakuwa nikija namwoshea ofisi, kama viatu yake iko na matope nasafisha, kama anataka bebeo mfuko Biblia nambebea. That is a raven. And because of your humility, God is able to graduate you from eating vitu zimeoza. Are you getting me, brethren? Yaani Mungu anaweza kukubandilisha katika maisha ya kukula vitu nduni. Hivi hii kazi mnaona ni nduni tu ya messenger. We kazi yako ni kuja unasafisha na unaosha unaenda. Kama raven. Una feed, that is like feeding the man of God, serving God by meeting the man of God with meat and bread. Ile kazi unaona inadharika. Unaosha choo. Na unajua choo si perfume. Choo ni choo. Sema choo ni choo. Inanuka. Unakuja unaosha, unasafisha. Na unaenda zako. From a messenger, from just digging along, hata kuchimbia watu kazi. Kazi ya mikono. God graduates from eating, being a scavenger, to enjoying meat and bread like that raven. Unafikiri kabla ibebe hiyo mkate na bread haikuwa inashiba. Ukiona hizi ni umbwa za German Shepherd. Ukiona imeweka mahali na ikuli hata imeshiba. Quality food. And God is able to elevate you, graduate you. And as therefore God graduated the ravens to feed the man of God with bread, meat in the morning and in the evening, until the Bible says the brook dried. And when the brook dried, God sent the man of God to a window. Not a rich woman, a window. Mama mjane. At a country, yani mahali kumedharauliwa, ile mnaita ushago. Mahali hawatumii gas, wanatumia kuni, hata si makaa. Nyinyi watu hamjui moto ya kuni. Unafanya ukitoka unakaa kama wewe ndio ulikuwa unapikwa kuni. Akatuma kwa mama.
Ambaye alikuwa amebakisha kitu kidogo, mafuta kidogo. This is in the book of, for your reference, 1 Kings chapter 17 verses 8 to 16. Mtaandika for your reference. 1 Kings chapter 17 verses 8 to 16. Baada ya hiyo maji kukauka, akampeleka hapo kwa mama ambaye in the community was of no use. Biblia inasema she had only a little oil and some flour ya chapati, wapike hiyo siku wale wasafiri wakufe. But what happened? You know, that food and that oil was very important to the mama. She loved it so much. She adored it. Because it is what was holding the life of the mother and the son. Na Mungu anatuma mtumishi wake, anamwambia enda hapo. For I have prepared a woman. Not a rich woman, not a rich man. Lakini mama mjane. Na kila amebaki nayo ni ya hiyo siku. Baada ya kula na mwana wake wasafiri. Na huyu ni mtumishi wa Mungu anaambiwa, ewe Reverend Mutuku, enda kwa huyu mama. Yeye ameshalipwa kibarua na ako tu ni. You have that need? You want to buy a speaker? Yes. Enda kwa huyu mjane. Reverend, when God sent you and Mungu was state because you are outing the destiny of that person. You know, women of God sometimes tumekuwa klasi. Angalia niende Kibera. Na nimetumwa. Kwanza unajua Kibera, nimewahi kukaa Kibera. Mimi nimewahi kuepa mavi ya usiku mara mbili. Ile inaitwa flying toilet. Nikasikia hiyo zima kawaida hiyo fu inaanguka hapa. Yaani maskini ukula wako na appetite ya kukula. Na wakienda kwa choo wanafanya kazi. Maskini ukula. Na wakienda kwa choo, choo inajaa haraka. Wako na upako wa kula, wako na neema. I'm telling you the truth. Kimanzi, enda ushaku. Unakuja unaona unapatia githeri. Ile wewe unakula kama unahesabu nini? Unasoma mini za board. Yeye anakula, anakuwa sawa na anakunywa maji. Na anatingizika. Hivyo ndio inakuwa. Mungu anakutuma mahali kama hapo. Because this woman was praying God. She was a Zarephathite woman and Gentile. She was not an Israel. Hata hakuwa Mkristo, Reverend. She may not have been born again. Na wewe unatumwa. Go there. And you need a speaker. Na yeye mama amefanya kibarua ama ameuza omena na hiyo pesa inatosha hapa. Na unaambiwa nenda. Kwanza na Mungu atakupatia njaa, anakupatia njaa kwanza. Ya kiroho na mwili. Kwanza unajua when you are spiritually viewed again unapika hapo unashikwa na appetite ya kula omena. Hata ukiwa umevaa kama mimi ama wewe. Unapika Kibera ama mahali popote, hiyo Korogocho, hiyo ngeto. Na Mungu naye ni Mungu. Anakuweka roho ya, yani ile njaa ya omena. Uko na njaa na uko na appetite ya kutaka omena, si kitu kingine. Brother Kapaka. This time not chips ama ile ukule. Because God wants this is somebody who has been praying and want to test what she loves most to be elevated. And so what happens? The man of God Elijah went there. Na akamwambia nipatie hiyo. Akamwambia look, ile tuko nayo ni kidogo. Sisi hata nakusanya, alikuwa anakusanya kuni. Tupike na mwanangu na tukule, tusafiri, to join our ancestors. The man of God told him no. Just no, he told him, just go and do what you have said. But first, kwanza alimuitisha maji. You know it was dry season. Where water is a resource. There are times when water becomes a precious thing. Elijah akamwambia, kwanza nipatie maji nikunywe. Na akifika pale, hiyo ilikuwa rahisi kupeana, kulikuwa maji. Akifika hapo namwambia, na unitengenezee kamkate. Kamkate. Pia unipatie nikule. Mwanamke akasimama. Akamwambia no. Ile tuko nayo ni kukula leo na mimi na mke wangu alafu tu safiri. Akamwambia first, since unataka kusafiri, Kwanza nipatie hiyo kwanza nikule kidogo. For God to bless you, He tests your obedience and the love for him with what you have. What you have. Not what you have a lot. Just the little that ile unapenda sana. It is easier kuomba unaambia Mungu hata ile mshahara yangu yote nikipata kazi nitapeana. Na hiyo siku umepewa hii mshahara ndio mahitaji yanakuja. Na ulisema. Yaani Mungu ameona watu wadanganyifu duniani hii. Wandugu, uliomba hata ukatingiza, hallelujah. God, when you bless me, the first salary, I will give it to the work of God. God comes to us because he wants to give you more. You see, many people, many believers, waamini wengi wamekaa kwa ile kiasi, you are umetosheka. Very little that, that's what you are satisfied with. Na hutaki hata Mungu anguse. Umependa hiyo kidogo sana mpaka you don't see any room of expansion. You like hiyo nyumba ya kukodisha. You are satisfied with that, hiyo sitting room hiyo. Umeweka vitu umeona imetoshea. Unasema nitakaa hapa mpaka paradiso. Hapa ni milele. Milele milele. Hata unaimba kwa wimbo. Lakini Mungu anakuja. Ile Kiswahili ya Wakamba, Mungu anakuja. Mungu anakuja. Anakuambia ile mshahara yako. Kuna mtoto pale wa yatima. Hajaenda shule kwa term mzima. Na unasikia ni Mungu anaongea na wewe. Wacha ile kufikiria pa feelings. Nataka tena huyo mtoto anaweza kuwa ni wa mchawi. Yule mchawi anakuroka, ana change to ndunduli. Usiku hii hii ndiye anakuroka. Ndiye anazunguka kwa nyumba yako. Na huyo mchawi ndio Mungu amekwambia hiyo mshahara yako, hiyo pesa. Hiyo tu pesa umeweka kwa savings, nataka ulipie huyo mtoto hiyo shule maana amefukuzwa. Praise the Lord. I'm talking about things which I've been tempted myself. Reverend, I became restless mpaka nikajengea, nikaanza kujenga nyumba ya mchawi. Yeye ni mke wa my cousin alikufa. Na huyo mke hata siku moja anakuta kwa shamba yangu ako naked, mchana analoka. Siku moja kukawa kunanyesha ile wakati wa mvua. Kupitia hapo nakuta mlango imevunjika. Mlango ni kusukuma. Mlango imesha, ni mchawi. Usiku unasikia kasauti hii, hii, na inatembea. Ya, mnaita ni hall, anakuwa hall. Kwa shamba ndiye anazunguka. Unaenda unakuta mavi ingine, unaona hizi mavi ya kawaida. Hii ni ya mchawi. Ili kuweke nuksi wakati wa kupanda. Wakati mnaenda kupanda ndio unakuta mavi isiyo ya kawaida. Ili wafanyakazi wakienda kupanda watoroke, maana ni nuksi. Na saa hiyo nasikia sauti. Nikienda hapo nikakosa amani. Ukiangalia nyumba inanyesha. Na ni sema mchawi. Lakini Mungu ananiambia jenga hiyo nyumba. Nikaenda kwa nyumba yangu. Nimekaa vizuri, nimejenga vizuri. Reverend, kwa neema ya Mungu umekuja kwangu huko ushago. Nikakosa amani. Nikatafuta fundi, nikampigia simu. Nikamwambia enda nyumba fulani. Nenda utafute mabati. Nenda utafute kila kitu na mlango ya chuma. Uweke na usiongee na mtu. Wewe ukienda hapo sema mimi ndio nimekutuma. Ujenge na unitumie pesa. Nikapata amani. And because nikatii, baraka ikasonga. Praise the Lord. Mimi mtu ambaye kuna wakati nilisema mimi nilikula tortoise kwa sababu ya njaa. Kuna wakati kulikuwa na njaa Ukambani. Ikabidi nikule tortoise. Mimi nimeikula tortoise, Reverend. Nikalazimisha ndugu zangu. Na kuna mmoja alikuwa na appetite sana hata saa hii. Nikamwambia wewe tutajaribu na wewe. Tortoise ukaekelea kwa moto. Ikatoka ngozi. Nikaona imekaa kama liver. Nikamwambia test. Akakula. Nikaona huyu atatumalizia. Nikakatakata.
Kwa neema ya Mungu, kama si neema ya Mungu tungekuwa tumeenda. Tulikunywa maji mpaka ile mbaya. Kiu. Wakati Wakamba wanaita dhano. Wakati wa drought. Tortoise naye tumechinja tortoise ambayo pia ilikuwa imekaukiwa. Nyama ni chumvi. Tulikunywa maji mpaka tukakunywa ile chafu. Kwa neema ya Mungu. Na sasa hiyo tortoise ilikula, nayo shida ingine ni kutoka kwa tumbo. Ikakwama. Umekuwa na katumbo kametoka na uendi kwa choo. Kwa sababu ya njaa. Na nachukia njaa sana. Na ndio nachukia, na kwa sababu hiyo mimi wanasikia nateka. Most of my blessings, how as a person have been blessed, is not through masomo. Kama ni PhD niko nayo. Kama ni kazi niko na consultants East and Central Africa. Lakini kama kuna mahali nimeona Mungu animbariki sana, kama nimeona mahali unaweza kukaa na millions, yani imetulia. Wacha hivi, kuna wakati hata shilingi 10 ilikuwa itulii. Napika mahali hata naenda kuangalia kaka unakuta ni negative. Nimekuwa deducted mpaka ni negative. Lakini nikaona, nikawa huwa nateka masikio nisikie sauti ya Mungu. Nimeenda nikasomesha watoto wa wajane, watoto ya wachawi. Sikilizeni. Siku moja kazi wangu akataliwa na chama, amekufa, ameuawa. Watu wamemkataa. Hata watu wa nyumbani wanamkataa. Mimi nikachukua hatua, nikasimamia gharama yote. Na I was struggling those days. It's over 10 years ago. That was the beginning of my breakthrough. Nilikuwa na madegree, nilikuwa ninafanya kazi, lakini nakaukiwa, nang'ang'ana. Na ile siku nikasimamia hiyo mazishi yote. Hata wengine walikuwa wanataka kuuza ng'ombe za wao wajane, kazini yangu, ili wasimamie mazishi. Nikasema hakuna isiguswe. Na nikaambia mke wangu tung'ang'ane. Kutoka wakati huo ndio niliona Mungu. Wakati huo sikuwa nimejenga mahali servant of God tulienda. Nikapata pesa nikanunua hiyo kicheka yote, it's about 50 acres. Hiyo kicheka yangu yote kwa nyumbani. Na nikajenga kifahari. Yaani Mungu akatoa miujiza. Akanitoa katika kuandikwa. Nilikuwa naandikwa nafanya millions lakini nalipwa ka portion na employer. Katika ile kutii kwangu. Na kutii msione kama ni rahisi. Msione kama ilikuwa rahisi kuchukua Isaac na unambeba na kuni ukamchinje. Na si kuchinja tu, ni kumchoma. Uangalie mtoto wako achome. Haikuwa rahisi. Lakini unaangalia kile unapenda na unaona Mungu. The moment we begin to surrender completely. And this is where many Christians, many believers are struggling in. This is where we are struggling. Hapo ndio tunang'ang'ana kabisa. Unasikia sauti ya Mungu, unasikia sauti ingine ambayo inakuambia lakini kesho ukipeana utafanya nini? Hii rent utalipa na nini? Mtoto wako utamlipia na nini? Imefika mahali tunaona what we have more than what God wants to take us to.